Ambapo tumeazimisha ziara ya siku mbili ya mafunzo kutoka kwa wenzetu wa Zanzibar kutokana na chama cha SACCOS cha Zanzibar kijulikanacho kama Makuli Multipurpose SACCOS, ambao wameambatana na afisa ushirika Zanzibar kuja kututembelea, kudumisha urafiki na kujifunza yale ambayo sisi tumewatangulia kwa namna moja au nyingine. Lakini katika kujifunza kwao na sisi tumechukua moja kati ya vitu wanavyofanya wao ambavyo labda sisi tulikuwa hatufanyi. Ziara hii ya kimafunzo pia ina lengo la kuimarisha urafiki baina yetu na wao. Tumeweza kupata marafiki na tumeweza kupata chama ambacho tutakuwa tunakialika na chenyewe kinatualika. Tumeweza kuwaeleza faida za akiba, faida za hisa, lakini pia swala zima la kuweza kukopeshana wenyewe kwa wenyewe kwa gharama nafuu, mikopo ya gharama nafuu. Wote tunafahamu sasa hivi wapo watu wengi wanafanya shughuli za ukopeshaji, lakini asilimia kubwa mikopo ile inakuwa si rafiki kwa mkopaji. Sisi kama ushirika, kwa sababu maamuzi ni yetu wenyewe chini ya wasimamizi wetu, kwa maana ya maafisa ushirika na ofisi ya mrajisi, tunayo nafasi ya kujitengenezea kiasi kidogo cha gharama katika mikopo ambayo wanachukua wafanyakazi. Tumeufurahia ugeni wao kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu pamoja na shughuli zima za kibandari nazo wanafanya kama tunavyofanya sisi, lakini zina utofauti kwa namna moja au nyingine. Uzoefu huo utatusaidia kukiimarisha chama chetu na kwenda kuambia wanachama wenzetu ni namna gani, ni vitu gani wenzetu wanafanya, vile ambavyo wataviafiki na sisi tunaweza tukachukua. Lakini asilimia kubwa wao wamekuwa wa kujifunza zaidi, wamejifunza zaidi, wameona hatua. Tunawazidi idadi ya wanachama, tunawazidi mtaji, tunawazidi vitu vingi ambavyo kwao wameona kumbe kwenye ushirika inawezekana, mkiamua inawezekana. Leo tumewaleta kwenye jengo letu, kikao cha kufunga tumekifanyia kwenye jengo letu ambalo tumelijenga kutokana na nguvu za wanachama na michango ya wanachama. Tumejenga jengo letu, tuko kwenye jengo letu. Wameona la, kumbe ni vitu vinawezekana. Kwa hiyo nao watakwenda wajipange, inawezekana isiwe mwaka huu, lakini wanajipanga kwamba in a near future panaweza pakawa na wao wakamiliki kitu kama hichi. Lakini pia wameona kwamba wanayo nafasi, si lazima wawe ni Makuli Multipurpose SACCOS peke yake, wanaweza wakakaribisha watu wengine wanaofanya shughuli ama za bandari ama sio za bandari kujiunga kwenye SACCOS yao, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mwisho wa siku watengeneze kitu bora na cha kufanikisha maoni yao na mitazamo yao kwa kile ambacho wanaona kinafaa. Mwisho nitoe shukurani sana kwa Mrajisi Zanzibar, Mrajisi Tanzania, mwajiri wetu Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania kwa kuziwezesha hizi fursa, lakini mwisho serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wazee wetu marehemu Mzee Karume na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hawakukosea kuziunga hizi nchi mbili kuwa kitu kimoja, kutengeneza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tunaweza tukawa na urafiki wa kutembeleana. Wametuahidi kutuita kwenye mkutano wao mkuu. Hayo ndio mahusiano, huo ndio muungano tunaohubiri kila leo. Muungano huo unasababisha watu fikirie kwamba tukienda bandarini tutajifunza kitu katika shughuli za kiushirika, na sisi tutakuja kwenda kwao kuhudhuria mikutano yao na kuona kitu gani warekebishe, yote kwa yote tuweze kwenda mbele. Nikikumbuka mwaka jana mkutano mkuu wa kanda ya Afrika ACCOSCA ulifanyika Zanzibar, mataifa mbalimbali yalikuwa pale. Kikubwa zaidi ilikuwa ni kustimulate, ni kuamsha ushirika Zanzibar, na tunaamini tangu mkutano ule umefanyika kipo kitu kikubwa kimeendelea na matunda ndio kama haya. Tumeanza kupata vyama vinakuja kututembelea. Mwakani na siku nyingine itafanyika nchi nyingine, tutaiambia Makuli Multipurpose SACCOS iende kujifunza kwa kuona kuna beba zaidi pengine kuliko kujifunza kwa kukaa tu, unajifunza ukiwa Zanzibar, ukiwa Tanzania. Kwa hiyo kwa hizi ziara za kutembeleana, tunaamini tunaenda kuzalisha kitu kikubwa, tunaenda kuukuza ushirika ndani na nje ya nchi yetu.